Nina imani kubwa kabisa kwamba mtakwenda kufanya vizuri. Mwezi uliopita mmetoka katika mashindano mengine ambayo mmezoa medali. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali napenda kusema kwamba tuna imani, serikali ina imani na nyinyi kwamba mtakwenda kufanya tena vizuri na mtatuletea medali za kutosha. Mimi niwapongeze chama, tumebalance gender pale. Wanaume wawili na wadada wawili. Kwa hiyo nyinyi nyote tunawatarajia mtatuletea ushindi na medali za kutosha. Nichukue nafasi hii pia kusema kwamba baraza linafurahishwa na utendaji wenu wa chama, lakini pia na wachezaji pia niwashukuru kwa kujitoa, na maana ni mazoezi zaidi, si ndio? Sio kama wote hawakufanya vizuri hawajui, si wanajua, ila ni mazoezi zaidi. Mmetoa muda wenu kufanya mazoezi zaidi ili mkafikia hivyo viwango mlivyofika na kuchaguliwa kwenda kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo leo tunawakabidhi bendera, mnakwenda kupeperusha bendera kifua mbele, na tuna imani mtakuja na ushindi. Baraza la Michezo kwa furaha hiyo pia na limetoa mchango sapoti ya milioni 20 ambayo nimesha na kiongozi hapa, imetumika katika tiketi na malazi. Kwa hiyo hiyo ni furaha kwa serikali, furaha kwa Baraza la Michezo kuona kwamba mnafanya vizuri.
Tuna vijana wanne: Michael Joseph, Collins Saliboko, Aliana Kachra na Lina Goyai. Nawapongeza sana waogeleaji wao kwa kuweza kuchaguliwa kwenda kushindana kwenye mashindano ya dunia ya short course 25 meter kule Budapest. Hii ni katika mwendelezo wa kuweza kuandaa vijana wetu katika mashindano makubwa zaidi. Na lakini pia ni washukuru wadau, tuna wadau kama CRDB. Nishukuru serikali kwa kupitia Baraza la Michezo la Taifa kwa kuweza kutusupport na kushirikiana na sisi na kutupa mwakilishi ambaye ni kaimu katibu mkuu mtendaji, nadhani atasafiri na sisi ili aweze kupata picha. Wakati mwingine unavyozungumza changamoto za mchezo wa kuogelea, wakati kama mtu hajapata picha zaidi inasumbua kuweza kuelewa nini ambacho tunatakiwa kufanya, lakini serikali inashirikiana na sisi na inataka kuweza kuelewa zaidi what is happening. Lakini pia tunakwenda kupresent strategic planning ya chama. Hii ni moja ya program ambayo tulichaguliwa katika nchi 10 duniani. Tanzania ilikuwa ni mmoja wa watu ambao walichaguliwa kufanya hiyo program. Kwa Afrika tuko nchi mbili, nyingine zote zimetoka Asia na Europe. Kwa hiyo tutakwenda kupresent our strategic planning ya kuelezea 5 years plan, tunakwenda kufanya nini na namna gani World Aquatics itatusupport katika kutimiza malengo ya kukuza mchezo wetu wa kuogelea.
Mashindano ya dunia ya kuogelea ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 10 mpaka 15 mjini Budapest, Hungary. Timu yetu inaenda na wachezaji wanne ambao ni wasichana wawili na wavulana wawili ambao wako hapa, na pia itaenda na uongozi wa TSA.
Tumejiandaa vizuri kabisa na tunaenda na neema ya Mungu, na kusema kweli tumejiandaa kwa kutosha kabisa. Kwa hiyo kama sijui kama umekueleza, kila mtu anafanya events mbili, mimi ninafanya mita 100 au kwenye style mbili, na kuna mwenzangu Michael, na wote tunafanya events mbili mbili. Kwa hiyo schedule imekaa vizuri na tunaamini tunaenda kuvunja rekodi zetu ili tuonyeshe kama mchezo wa kuogelea unaenda mbele.
Timu yetu tuko tayari na tuko ready kushindana na kupambana. Tunaenda Budapest, Hungary kesho na tumejiandaa vizuri na tuko tayari kushindana na wenzetu wengine na kupambana, na tunaomba tuombee na utujalie kwamba we will do well.